Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia nakumbusha kwamba ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa somo jingine ili kubwa kabisa, somo zuri, somo ambalo lina faida kubwa sana utakapolisikiza kwa makini sana na ukalitia akilini mwako. Somo ambalo nitatoa tiba ya kumfungua mtu aliyefungwa ndani ya ndoa yake. Yaani wanandoa wawili wameoana, mke na mume, lakini ndoa yao haishi matatizo, ima wamefanyiwa hasad au wamefanyiwa sihri au wamefungwa kiuchawi. Unaweza kukuta mke na mume maisha yao yamekuwa magumu sana, biashara zao zimekuwa ngumu sana, mume hana kazi wala mke hana kazi, na akifanya kitu chochote basi hakiwi. Na inawezekana wameishi miaka 10, miaka 5, miaka 3, miaka 2, miaka 4, lakini hakuna maendeleo yoyote ambao wanayafanya. Na inawezekana wameshazaa watoto hawa, lakini hakuna maendeleo yoyote tangu walipooana miaka yote 5, 6 mpaka 10, hawana maendeleo yote. Inawezekana kwamba hawa watu wamefungwa kiuchawi. Lakini pia kuna baadhi ya ndoa nyingine unakuta wanagombana mara kwa mara, magomvi hayaishi mara kwa mara, mke na mume kila siku wanagombana. Inawezekana nao pia wamefungwa kiuchawi hawa. Sasa ikiwa ndoa yako imefungwa kiuchawi, ima imepata hasad au imefungwa kiuchawi au imefungwa kwa sihiri, unafanyiwa ubaya wewe, inshallah nenda kaiokoe ndoa yako kupitia hichi nitakachokufundisha. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mtafunguka wewe na mumeo na mtafanya maajabu makubwa sana, na kwa uwezo wa Allah mtafanikiwa inshallah. Anasema mwandishi, ufanyeje we mume au we mke ambaye ndoa yako umefungwa kiuchawi, huna maendeleo katika ndoa, hamna masikilizano mke na mume katika ndoa kwa sababu mmefungwa kiuchawi, ufanye nini? Anasema taktubu fi ina'in nadhif wa tumha bilma'i wa yusqa ar-rajul wa zawjatihi wa hadha ma taktubu ba'da al-basmalati wa salla ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anasema taktubu fi ina'in nadhif, utaiandika hii nitakokupa hapa mbele, utaiandika hii katika chombo kilichokuwa nadhifu kisafi, ima ni sahani inakuwa au bakuli, lakini chombo kilichokuwa kisafi chochote, kiwe cha plastiki au kiwe cha kigae, lakini cha kigae ni bora zaidi, au sinia ile ya bati. Kwa wanasema taktubu fi ina'in nadhifu, utaandika hii katika chombo kisafi kwa kutumia zafarani. Kisha ukishaandika ile yote, watumha bilmai, kisha kile chombo utakitia katika chombo cha maji, yani utafuta kwa maji. Kwa kama umeandika hii katika sahani, basi ile sahani itie katika beseni la maji au itie katika ndoo ya maji. Kisha maji yale, wayuska rajul wa zawjatuhu, atakunywa maji yale mume na mke wake, wote wawili watakunywa maji yale, sawa. Watakunywa ndani ya siku 7. Kwa uwezo wa Allah, tatizo lao la kufungwa katika ndoa yao litaondoka, wataishi vizuri katika ndoa, watakuwa na masikilizano, wakifanya biashara yoyote itakuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa hadha ma taktubu, na hichi ndicho utakachokiandika baada albasmalati wassalatu ala nabii, baada ya kuandika bismillahi na utaandika swala ya Mtume. Kwa utaandika vitu vitatu kwenye sahani. Utaanza kuandika bismillahi rahmani rahim pale juu kwenye sahani, Kisha utaandika swala ya Mtume ile, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tuko pamoja? Kwa kitu cha mwanzo utakachokiandika kwenye sahani utaandika bismillahi, kisha utaandika swala ya Mtume hiyo, akasema, kisha utaandika jedwali hili tolasimu wanaita hii hapa, ipo kwenye kitabu, utaandika hii. Inshallah ukihitaji hii utanitumia kwa namba zangu za WhatsApp SMS, utaandika hii hapa. Kwa utaandika bismillahi juu kwanza kwenye sahani, kisha utaandika swala ya Mtume hiyo mara moja, kisha utaandika tolasimu hii hapa. Sawa. Ukishaandika hivi kwenye sahani, ile sahani kisha utaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale utakunywa wewe mume na mke wako, au wewe mke na mume wako, mtakunywa ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo lenu la kufungwa kiuchawi, kufungwa kisihri, hasadi katika ndoa yenu itaondoka yote na mtakuwa na mafanikio makubwa sana inshallah. Ukihitaji kufanyiwa haya yote, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Ukitaka kufanyiwa tunakufanyia yote, lakini pia tunatoa huduma hizo, na Mwenyezi Mungu akikufanyia wepesi kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako. Sisi tunafanya hayo mambo. Ukihitaji kufanyiwa, inshallah utanena kwa namba zangu za WhatsApp hizo, tunakufanyia, tutaelewana tu. Hicho ndo kikubwa zaidi. Lakini kama umefungwa kiuchawi katika ndoa yako, umefungwa kisihiri katika ndoa yako, basi fanya hivyo inshallah, na umpate mtu ambaye anajua akikufanyia haya utafanikiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukihitaji kufanyiwa hayo mambo, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungua vifungo vyako vyote ambavyo umefungwa katika ndoa yako. Tumuombe Allah tufanyie pesi. Narudia tena namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyofuata mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.